Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Naam, hujambo mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie magereza yenye vurugu hatari zaidi duniani. Magereza yenye vurugu hatari zaidi duniani. Karibu ndani ya HMG tukiangazia magereza 10 yenye hatari na vurugu zaidi duniani. Gereza namba 10 ni San Quentin. Hili ni gereza lililoko katika jimbo la California nchini Marekani ambalo limeanzishwa mnamo mwaka 1852 na linatajwa kama gereza kongwe zaidi California. Lakini licha ya kuwa gereza hili lina eneo la kuua wafungwa kwa kutumia gesi ya sumu, mauaji pekee yanayofanyika hapa ni kupitia kemikali zenye sumu, ambapo mhusika huchomwa sindano yenye kemikali hiyo. Vurugu ni matukio yasiyoisha katika gereza la San Quentin, likihusisha pia hata idadi kubwa ya walinzi. Miongoni mwa matukio yaliyowahi kuripotiwa katika gereza hili ni pamoja na lile mnamo mwaka 2006 ambapo kulitokea machafuko yaliyopelekewa na ubaguzi wa rangi ambayo yalisababisha majeruhi ya wafungwa 100 na vifo vya wafungwa wawili. Inaelezwa kuwa gereza hili ni maarufu kwa kuwa na hali mbaya ya maisha, ambapo ripoti iliyotolewa mnamo mwaka 2005 ilitoa maoni kuwa gereza hili ni sehemu hatari zaidi kwa watu kuishi. Hili ni gereza la San Quentin kutoka nchini Marekani, California, huko katika nafasi ya 10. Namba 9, gereza la Bang Kwang. Gereza hili linapatikana katika jiji la Bangkok nchini Thailand. Hata hivyo, gereza hili ni eneo ambalo hakuna yeyote anayeweza kutamani kuishi. Gereza hili pia ni maarufu kwa kuwatesa wafungwa wake kila wakati, ambapo wafungwa hulundikwa katika vyumba vidogo vidogo na hukumu za vifo hutangazwa ndani ya masaa 2 baada ya kupelekwa eneo la mauaji. Hili ni gereza la Bang Kwang katika nafasi ya 9 kutoka nchini Thailand. Namba 8, Rikers Island. Hili ni gereza linalopatikana katika jiji la New York nchini Marekani. Lina historia kubwa sana ya wafungwa wakorofi. Mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la John Reyes ambaye alikuwa mlinzi katika gereza hilo mnamo mwaka 1991 aliwahi kusema kuwa kila wakati amekuwa na wasiwasi kutokana na vipigo na mauaji aliyokuwa akishuhudia gerezani hapo. Inaelezwa kuwa kutokana na historia ya vurugu na ukorofi wa wafungwa katika gereza hili, gereza hili limekuwa moja ya magereza yenye sheria kali mno duniani, ambapo mabadiliko mbalimbali yalifanywa na kusaidia kupunguza idadi ya wafungwa wakorofi ndani kwa kipindi cha mwaka mmoja kutoka idadi ya wafungwa 1000 hadi 70. Hili ni gereza namba 8, gereza la Rikers Island kutoka New York nchini Marekani. Namba 7, gereza la Alcatraz Island. Gereza hili linapatikana katika kisiwa cha Alcatraz mwishoni mwa pwani ya kisiwa cha San Francisco katika jimbo la California. Inaelezwa kuwa gereza hili limewahi kufungwa miaka kadhaa. Limekuwa gereza linalohifadhi miongoni mwa wafungwa hatari zaidi katika historia ya wafungwa duniani. Mmoja wa wafungwa maarufu katika gereza hili alikuwa ni Ali Sasfes Capone. Inaelezwa pia kuwa gereza hili lilikuwa likifahamika kwa matukio ya vurugu ya kujaribu kutoroka kwa wafungwa, na tukio la aina yake lilifahamika Battle of Alcatraz la mnamo mwaka 1946. Hata hivyo, gereza hili lililazimishwa kufungwa mnamo mwaka 1963 tarehe 21 mwezi Machi kutokana na kuwa na hadhi mbaya pamoja na kuwepo kwa gharama kubwa kila mara za kushughulikia gereza hilo. Hili ni gereza la Alcatraz kutoka nchini Marekani, San Francisco huko jimbo la California, katika nafasi ya 7. Namba 6, ADX Florence. Hili ni gereza linalopatikana Colorado nchini Marekani. Limeundwa maalumu kwa ajili ya kuwashikilia wafungwa wakorofi zaidi duniani, hasa walio na madhara makubwa katika jamii. Ifahamike kuwa makubaliano ya kisheria yalisitishwa mwezi wa 6 mnamo mwaka 2016 na wafungwa mbalimbali katika gereza hilo. Usitishwaji ambao ulishutumu kuwepo kwa hali mbaya ya gereza hilo, ikiwemo kudhalilishwa kwa wafungwa na kuteswa. Hili ni gereza namba 6, ADX Florence kutoka Colorado nchini Marekani. Namba 5 inashikiliwa na gereza kutoka nchini Ufaransa lifahamikalo kama La Sante. Gereza hili linafahamika kama eneo la mateso ambalo wafungwa wengi wamejua wakiwa wanatumikia vifungo vyao, ambapo mnamo mwaka 1999 wafungwa takriban 124 walijiua. Vurugu katika gereza hili hazishikiki kutokana na wafungwa kwa nje ya selo masaa 4 pekee kwa siku nzima. Hata hivyo, mfumo wa gereza hilo umefanya kuwepo kwa uongozi wa kufuatana, ambapo umepelekea baadhi ya wafungwa kuwa na nguvu zaidi kuliko wengine, hivyo kufanya wasiokuwa na nguvu kuwa na hali mbaya zaidi. Hili ni gereza namba 5 La Sante kutoka nchini Ufaransa.
Namba 4, gereza la Diyarbakir. Gereza hili linapatikana nchini Uturuki na inaelezwa kuwa mazingira ya gereza hili yamekuwa ya kinyama zaidi. Miongoni mwa matukio ya kinyama yaliyowahi kushuhudiwa katika gereza hili ni pamoja na kufungwa kwa watoto kutumikia vifungo vya maisha. Hali ya vurugu katika gereza hili imekuwa ikishuhudiwa sana upande wa walinzi wa gereza kuliko wafungwa wenyewe. Walinzi wamekuwa wakileta vurugu kuliko wafungwa wenyewe. Mnamo mwaka wa 1996 lilitokea tukio ambalo walinzi wa gereza hilo na polisi walimpiga mfungwa kipigo cha mbwa koko, tukio ambalo lilipelekea vifo vya wafungwa takribani 10 na majeruhi 23. Hili ni gereza la Diyarbakir kutokea nchini Uturuki katika nafasi ya 4. Namba 3, La Sabaneta. Gereza hili linapatikana nchini Venezuela, Amerika ya Kusini. Miundombinu ya gereza hili imejengwa kuwahifadhi wafungwa takribani 15,000 pekee, lakini limewahifadhi wafungwa takribani 25,000 ikiwa ni ongezeko la wafungwa takribani 10,000. Gereza hili pia lina wafanyakazi hafifu, ambapo kwa makadirio kila mlinzi mmoja wa gereza hilo anawalinda wafungwa 150. Kubwa zaidi, gereza hili linafahamika kwa matukio ya vurugu. Mnamo mwaka 1994 vurugu zilizohusisha mapigano ya risasi yaliyopelekea vifo vya wafungwa takriban 108 na mwaka 1995 wafungwa 196 waliuawa huku 624 wakijeruhiwa katika vurugu zilizozuka katika gereza hilo. Hili ni gereza kutoka nchini Venezuela la Sabaneta katika nafasi ya tatu. Namba 2, gereza la Tadmor. Hili ni gereza la kijeshi katika mji wa Palmyra nchini Syria. Gereza hili linafahamika kama moja ya magereza yenye kukusanya zaidi wafungwa duniani kutunza muda. Shirika la kimataifa la Amnesty International lilielezea kuwa kila sehemu ambayo walitazama inaonyesha kufanywa kwa vitendo vya kinyama kwa wafungwa wake. Hili ni gereza la Tadmor kutokea nchini Syria katika mji wa Palmyra. Namba 1.
Habari, karibu katika grupu la HMG kwa shilingi 2500 kila mwezi. Jipatie makala bora katika WhatsApp. Jinsi ya kujiunga: ili uweze kujiunga katika grupu la HMG Africa na magrupu ya HMG ya kupasa kulipia shilingi 2500 kila mwezi kwa namba yetu ya simu ya M-Pesa. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 7 58 38 99 40. Ukishafanya muamala huo, una screenshot na kututumia WhatsApp muamala ama kufuadi meseji ya muamala katika WhatsApp yetu. Baada ya hapo unakuwa umejiunga katika HMG WhatsApp kwa makala bora, makala zenye kusisimua. Jiunge nasi WhatsApp. Karibu katika HMG WhatsApp. Karibu katika makala bora. Karibu turudi nyumbani. Back to Africa Movement.
Namba 1, gereza la Carandiru Penitentiary linalopatikana nchini Brazil. Hili linatajwa kuwa gereza lenye vurugu zaidi duniani na ambalo lina matatizo mengi ya kiafya, ambapo ripoti zinadai kuwa kati ya watu watano ndani ya gereza hili, mmoja kati yao ana virusi vya ukimwi. Hii ni HMG, nilikuwa nikikumulikia magereza yenye vurugu hatari zaidi duniani. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nasi katika WhatsApp.